Stamina Shorwebwenzi ni kama ameamua kurusha dongo kwa kundi la rap la Weusi ambao wao wametoa ngoma hivi karibuni ambayo inaitwa hii hapa, lakini pia wana ngoma yao nyingine ambayo haijatoka inaitwa Humu Tu. Wamekuwa wakipromote ngoma zote hizi mbili kwa wakati mmoja. Sasa Stamina alichokifanya, amekwenda kwenye page yake ya Instagram, ameshare tu video hii ya hawa jamaa, sijui ni nani hapa, walikuwa wanacheza wimbo ambao unaitwa Humu Tu, and then akaandika kwamba oi mwanangu Roma, mbona kama hii Humu Tu ni kali kuliko ile ya wanetu? Au sababu hii ndio ilianza, niko pale na kunywa soda mbele ya Shomari Kapombe, hashtag mstari bora wa hip hop. Sasa unaona hapa kwamba anamwambia Roma, mbona hii Humu Tu inayosikika hapa ni kali kuliko ile ya wanetu. Wanetu gani? Hao ni Weusi ambao wametoa ngoma yao ambayo inaitwa Humu Tu. And then Roma amekuja kuandika hapa, kwani kuna lingine lipi? Hili mbona konyo sana, na hao wana weupe wamependeza kinyama na vitenge vyao. Sasa Roma naye anakuja kupigia mstari kwamba hajaisikia kabisa Humu Tu ya Weusi. Anauliza kuna lingine lipi? Ili mbona kama kali, yani hii inayosikika hapa ni kali zaidi. Sitaiweka hapa hii ngoma ambayo naizungumzia kwa sababu ya masuala ya hati miliki, lakini ukitaka kuisikiliza nenda kwenye page ya Instagram ya Stamina utasikia hiyo ngoma ambayo inazungumziwa. Kwenye comments hapa mastaa kadhaa wamekuja, nimemwona Kitale amekuja kuandika kali sana hii, ingawaje Simba tuna nyundo kali zaidi. Madi Ali ameandika dude letu wananchi hili, na mashabiki wengine wengi wamekuja hapa. Huyu mmoja ameandika hii ni diss track creep, Shorwebwenzi, huu ugomvi wa mawe. Du, sawa. Mwingine kaandika humu tu wameweka. Huyu mwingine kaandika da mwana kaua kinoma. Mwingine ameandika unakunywa soda mbele ya Shomari Kapombe, hii mbona kama imeenda. Huyu mwingine ameandika we mchokozi. So kwa baadhi ya watu ambao wanaelewa haya mambo ya muziki wa hip hop, nafikiri kwa hiki ambacho amekiandika Stamina hapa ni kama tu kujaribu kuwachokonoa Weusi kwamba ngoma lao sio kali wala nini. Ili hapa ambalo amelishia yeye ni kali kuliko la kwao. Na ndio maana anasema kwamba mbona hii kali kuliko ya wale wanetu. Wanetu wapi hao? Ndio Weusi ambao wametoa ngoma yao hii hapa, lakini pia wamekuwa wana promote Humu Tu ambayo Joh Makini amekuwa akisema mara zote kwamba itatoka na amefanya unyama humu ndani, au sio? So mambo kama haya kwenye hip hop huwaga yanasababisha sometimes watu wanaanza kutoleana diss track, majibizano hapa na pale. So imagine kukatokea hiyo vita ya diss tracks kati ya Weusi na Rostam. Rostam kwa maana ya Roma na Stamina. Nani unafikiri atashinda hii battle? Weusi huku Joh Makini, Jinako Warawara, Lord Eyes, na huku kuna Rostam kwa maana ya Roma na Stamina. Nani ambaye unafikiri ama upande upi ambao unafikiri utatisha zaidi? Kwenye sehemu ya comments hapo, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.